Kuna watu wanafikiri kwamba huwa nikiikemea dini ya Kikristo kwamba nimeshaacha kwenda kanisani. Ndugu zangu, mimi sintaacha kwenda kanisani kwa sababu kanisani ndiko utakapojua siri nyingi za namna hii dunia inavyoendeshwa. Kwa hiyo mimi sijaacha kwenda kanisani. Kanisani bado naenda na ninamwamini huyo Mungu wenu mnayemwamini. Lakini mimi nina njia yangu ya kumwamini. Sio kila nachoambiwa kanisani huwa nakibeba, kwa sababu eti aliyekisema huwa anaongea na Mungu. Sijui unanielewa? Yaani sio kila kamba atasema mchungaji, sijui padri, sijui askofu, sijui baba mtakatifu, nikubali kwa sababu eti yeye ana kofia na kibali cha kuongea na Mungu. Kasema nani? Sasa kuna huyu jamaa anaitwa Ebo Noah nchini Ghana, ambaye yeye ni self-proclaimed prophet. Unajua maana self-proclaimed prophet? Hawa ni wale manabii wanaozukaga mtaani kwetu, tunao wengi sana. Yaani mfano unaweza kumfananisha hata na Masanja. Hivi ukitaka kutafuta background ya Masanja mpaka anaitwa Askofu Masanja, alisoma somaje unaipata? Utaambiwa tu alishukiwa na Mungu. Akina Mwamposa hao, akina Mwacha, kiboko ya wachawi. Sasa kwa sisi ambao elimu yetu tumepewa na mashehe na mapadri wa kanisa Katoliki, kule hupewi elimu tu ya dini, kule unapewa siri za namna hii dunia inavyoendeshwa. Sasa huyu jamaa anaitwa Ebo Noah alitabiri hivi, tarehe 25 ya mwaka huu, yani Christmas, itakuwa ndio mwisho wa dunia. Kutakuwa na gharika kama lile lililotokea kipindi cha Noa. Kwa hiyo huyu bwana amewasachi raia wa Ghana na nchi za jirani pale ndani ya mwaka mzima kwamba jamani, tarehe 25 ndio mwisho wa dunia. Kwa hiyo mimi Mungu ameongea na mimi nitengeneze safina kama ile ya Nuhu ambako tutaingia sisi ambao ni wateule wa Mungu. Kwa hiyo toa mchango wako, uza kila kitu, kwa sababu tarehe 25 ya Disemba mwaka 2025 ndio mwisho wa dunia. Huwa nikija na mawazo kwamba dini ya Kikristo au dini zote kwa pamoja zinatakiwa ziwe zina be controlled na serikali, watu huwa hamnielewi. Huyu chizi mwaka mzima anahubiri mwisho wa dunia, anawasachi watu hela na serikali iko kimya tu. Wewe unafikiri kwa nini serikali ilikuwa kimya wakati huyu chizi akiwasachi watu hela? Kwa sababu serikali inajiendesha kwenye ule mwavuli wa uhuru wa kuabudu ambao ndio wa Marekani na watu wa Ulaya wanapenda kutuhubiria. Ukichukua hichi kipande cha uhuru wa kuabudu ukikipeleka kwao, hakuna uhuru wa kuabudu. Makanisa ya Marekani kwa mfano hayawezi kuhubiri eti mwanaume anaweza kaoa wake wengi, lakini yanaruhusiwa kuhubiri ushoga. Huo ni uhuru gani wa kuabudu? Wanataka kutubaka akili zetu. Sasa huyu bwana, nirudi kwa huyu bwana. Huyu bwana amewasachi watu mwaka mzima, watu wa Ghana na sehemu nyingine mbalimbali za labda sijui na za nchi gani, wameenda kwake. Malaki kwa malaki, sio maelfu tu, malaki kwa malaki wameenda kwake. Kisa ni mwisho wa dunia. Hivi tukija na lile wazo langu ambalo niliwaambia, kama kuna mtu mwenye maono makubwa ya nchi au na dunia kwa ujumla, kwa nini asiyapeleke wizara husika ya nchi yetu ikayachakata hayo maono yake, ikaangalia kwamba ni kweli, sio amekunywa waini zake au amekwenda kwenye vikao vyetu sisi. Nitumie tena sentensi hii, watu wenye akili kubwa wananielewa. Vikao vyetu sisi, ndugu zangu, unavyomwona Masanja au akina Gwajima, akina mzee wa upako, sijui akina kiboko ya wachawi, wale tunawatengeneza sisi. Yaani mimi hata leo hii naweza nikaanzisha dini alafu tukawekeza kiasi kikubwa sana cha fedha kwenye vikao vyetu vya kiwalimwengu, tukafanya mazingaumbwe mengi sana na makubwa, faster nikapata wajinga wa kunifuata mimi, faster nikawa na nguvu. Ndugu zangu, huwa natumia nguvu kubwa sana kuwafundisha dunia inavyoendeshwa. Sasa huyu chizi alivyoanza ya mahubiri yake pale Ghana na serikali ikawa kimya, kisa serikali imeacha watu wafanye wanachokifanya katika mwavuli wa uhuru wa kuabudu pasipo kuingilia. Ndugu zangu, hizi dini zisipokuwa na mipaka ya kiserikali ni hatari. Mbona kwa wenzetu dini zao zina mipaka ya kiserikali? Ndio maana dini zao ziko bize kuhubiri ushoga. Kwa nini kwao serikali iingilie dini, Lakini huku kwetu hapana, serikali hairuhusiwi kuingilia dini kwamba ume. Nataka kwanza uangalie hili safina lake ambalo huyu bwana alikuwa ameliandaa, ambalo watu wataingia na wataponywa na gharika ambayo ingetokea tarehe 25
Almost done. 80% done. Aka 20. Almost. Please, don't let this two pass.
Still, Ebo Noah, I know you go. Bye bye.
It will be hard, we know that the road will be muddy and rough, but we will get there. Heaven knows how we will get there. We know a powerful message. It will be right, we know. We know it is not going to come on a silver platter. On the route from point one to the successful point, it will be.
Please, I beg, on my knees, on my knees, I beg you, don't let this two pass. Please, I said 25th December is going to rain. It's going to rain heavily, heavily. And we are going to stay in this boat for 3 years.
Disemba ya mwaka huu. Umeona hapo anakuambia asilimia 80 limekamilika. Tarehe 25 Disemba lazima mvua inyeshe. Mvua itanyesha kuanzia tarehe 25 ya Disemba mwaka huu na itanyesha kwa miaka 3. Sasa nataka uangalie ni namna gani huyu jamaa alivyookota machizi wengi. Maana hawa ni wajinga, sijui niite machizi, sijui wajinga, sijui wapumbavu. Yaani hawa jamaa hawana tofauti na kile ambacho alikifanya Kibwetere. Alafu kwa nini dunia haijifunzi na makosa ambayo tayari yameshapita? Kwa sababu bado ule mwavuli wa uhuru wa kuabudu ambao mimi siupendi na wajinga wengi hawajui kwa nini siupendi. Siupendi kwa sababu wakina Father Kitima na Mashehe washanifundisha siri ya uhuru wa kuabudu. Katika kipengele cha uhuru wa kuabudu ndipo sisi walimwengu tunapoingiza michezo yetu ya kuwapumbaza na kuwafanya tunavyowafanya. Angalia jamaa alivyookota wajinga wengi.
Ɔmo a wɔso ahaban nyinaa wɔ mu. Nkonnwafoɔ so wɔ mu, nsuofoɔ wɔ mu. Ana matrɛsefoɔ so wɔ mu. Ebinom pie na ebinom wura mu. Ɔbrɛ se. Groto mpo nie. Na heaven gate. Groto mpo nie na heaven gate.
Wote wao wanakwenda kwenye safina ya Nuhu. Sasa baada ya mvua kutokunyesha hiyo tarehe 25 Disemba ya mwaka huu, huyu Huyu chizi alirudi na kamba nyingine akasema hivi, yale maono yake aliwashirikisha watu wengine wa Mungu, wakamsii Mungu. Kwa hiyo Mungu amewapa muda zaidi na wajenge safina nyingi zaidi kwa ajili ya kuwachukua watu wengi zaidi. Hebu naomba umsikilize hapo vizuri mwenyewe.
Still, na meka kyerɛ wo sɛ yɛfrɛ me Ebo Noah. God reveals to redeem. I have prayed, I have fasted, I have donated, and I have built. And through my prayers, I got another vision. And in the vision, when you look at the number of people coming all over the country, all over the world, into the ark, the expansion of the ark couldn't contain them. So I shared my vision to some great men of God who also interceded with me. After the intercession, God has given us some time to build more arks in addition to the 10 that will contain all of us. So, tomorrow, nobody should rush to any location. I am not selling tickets. I am not taking money from anyone also. So please, stay home. Enjoy yourself. Have fun. And also, I am wishing all of you Merry Christmas and a Happy New Year. Still, the ark is there. Repent. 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 God bless.
Tubuni, tubuni, tubuni. Mungu awabariki. Kwanza huyu jamaa angalia muonekano wake. Unaona anavyotembea. Yaani anatembea amevaa gunia. Lakini kumbuka huyu mwamba anatembelea Mercedes Benz kama hujui. Kingine msichokijua ni kwamba huyu mwamba huwa anaendaga club kuhubiri neno la Bwana. Sasa angalia hapa huyu mwamba akiwa ameenda club.
Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go. Yeah, no.
Ah, ahemfa na mewɔ yi? Ahemfa na mewɔ yi? Conference center. Rapperholic. Still, na meka kyerɛ mo sɛ yɛfrɛ me Ebo Noah. Yɛma wo invite a, mɛmba. God reveals to redeem. Na Nyame nkyɛ deɛ, yɛabɔ mpaeɛ, wɔabɔ mpaeɛ, na Nyame ntia a, ɛnyɛ sɛ ɛbɛyɛ fast. Let's party!
Huyo ndio nabii. Yuko club amepeleka neno la Mungu. Sasa nikiwa nakemea Ukristo nyie hamuelewi. Na hamuelewi kwa sababu hamna elimu niliyopewa mimi. Ndugu zangu, ukiwa umefundishwa na Wakatoliki na mashehe, hawa watu hawakupi elimu, wanakupa the behind the scene of this naked world we are living. Nyuma, ndugu zangu, hii attention huyu bwana anayoipata kila anapokwenda ni script imetengenezwa. Yaani huwezi kuelewa ni script kivipi, kwamba ni kitu ambacho kimeshatengenezwa kwamba utakwenda sehemu fulani. Yaani maanake wamiliki wa club na sisi ni kitu kimoja, sijui naelewa. Hii dunia ni ya watu, hii dunia sio yenu mnavyoiona. Kuna kitu fulani hivi nilifundishwaga muda mrefu sana kinaitwa inclusivity. Inclusivity ni sentensi, ni msamiati mpana sana. Manake Shoga, mchungaji, mlevi, sijui nini, wote wanaweza wakakaa sehemu moja na yani there is no difference, hakuna tofauti kati ya shoga, mtu ambaye sio shoga, mchungaji, shehe, askofu, hao wote ni binadamu. Kwa hiyo wanaweza wakakaa sehemu moja, there is no difference. Hiyo ndio inclusivity. Ni msamiati hatari sana katika kurahisisha mambo duniani. Na faida ya huu msamiati inclusivity ni katika kupromote biashara. Huwezi kuelewa, kwa sababu mwisho wa siku sisi walimwengu tunataka tutawale riziki. Tukishaitawala riziki tunakutawala na wewe. Kwa sababu mwanadamu huwa anazunguka huku duniani anatafuta riziki, hakuna kitu kingine. Sasa msikilize mchizi alivyokwenda kwenye podcast mbalimbali sasa kujitetea, anajiteteaje sasa? Msikilize hapa kwanza.
I've not asked anybody. It is 50-50.
That means, Ebo Noah, you don't trust what you are saying.
No.
The year.
The year.
It is the year.
I don't have the year.
At least.
25th December. I don't have the year. That's why I'm praying. I don't have the year.
So anybody to, all Christians too should pray. God will give them the year.
They should
Then
25th December. If God tells me 24th, Ebo Noah, it is not this year. Oh, I come in Papa.
This vision, no, has it affected your relationship in a way, or your relationship with people, or your mental health?
Yes. Yes. Yeah, people are saying I'm mad.
How?
For me, it
Mchizi anachodai ni kwamba watu wameshamuona yeye ni chizi. Of course yeye ni chizi, wala haina haja tena maelezo. Kwa sababu sasa hivi anawaambia watu wasali tu, kashapewa tarehe ni tarehe 25, the year 25. Kwa hiyo kwa sasa mchizi anaonekana ni chizi. Alikuwa ni chizi tangia siku ya kwanza alivyoanza kuambia watu eti huu ni mwisho wa dunia. Sasa angalia hao machizi wengine wametoka Liberia, wameuza kila kitu, kwa hiyo wamekuja kwenye safina ya Nuha kwamba ni mwisho wa dunia tarehe 25 Disemba 2025. Hawa hapa.
Ghanafoɔ, papa wei fi Liberia abɛduru ha anɔpa wei. Anɔpa wei yɛhu sɛ ɔsi ha sei, ba yɛhu nea ɔpɛ. Sɛ ɔba abɛfo Ebo Noah ark no. Ɛna ɔbaeɛ ark ne nia papa yi abutu yi o. Moahu deɛ Ebo Noah akɔfa aba. Ɔse ofi Liberia. Liberia ɔbɛduru ha anɔpa tutututututu. Osi ha saa, yɛhu sɛ osi ha, but yɛnim sɛ nti a ɔte ha. Ɛna ɔda so tie yi o. Papa no ni o. All the way from Liberia abɛduru Elmina sɛ ɔbɛfo ark. Ark no so nni ha. Ghanafoɔ, momboa papa yi o, na ofi Liberia wabɛka Elmina. Ɔba abɛfo ark. Ebo Noah ark no, papa no su. Ɛyɛ mmɔbɔ.
Hivi ukiwa na akili zako timamu unaweza ukafanya huo ujinga, ukauza mali zako zote, unakwenda Ghana eti ni mwisho wa dunia. Nabii Ebo Noah ameongea na Mungu kwamba atengeneze safina ndio mwisho wa dunia. Hem, jaribu kuingiza hiyo sentence kichwani mwako kwamba umehubiriwa hivyo kwamba ni mwisho wa dunia tarehe 25 Disemba 2025. Kuna nabii kule Ghana aliongea na Mungu. Kama hebu jaribu kuingiza hiyo sentence kichwani, inaingia kweli? Sasa huyu mzee kutoka Liberia ilikuwa kwaje? Huu upumbavu kamwingia kichwani mwake. Nikiwaambia Ukristo ni ukichaa kama utaachwa ujioperate unavyotaka wenyewe pasipo control ya serikali. Kwa sababu kama wenzetu wana ucontrol Ukristo wao kwenye kupromote ushoga. Mimi lazima niwe nasema hichi kitu. Kwa nini sisi tusiucontrol Ukristo ule ule waliotuletea kwa faida ya kulinda mila na desturi zetu? Nikisema hivyo, wapumbavu, wajinga, washenzi ambao wamebakwa akili zao huko kwenye makanisa yao ya kimchongo mchongo ambayo ni project zetu sisi walimwengu, hawawezi kunielewa. Sasa sikiliza ni namna gani hawa wahuni wanavyojua kujilinda, wanavyokuibia hela yako. Muhuni anakuambia ikitokea haleluya, isipotokea haleluya, mimi nafanyia kazi maono.
People are asking, is the ark for only Ghanaians? No, the ark is for all. But it's for only those who have a covenant with God.
Not because of me, your trust in God will come down. Not because of me, your faith in the Lord will come down. Not because of me, you will stand somewhere and say there's no God. Not because of me, you will stop worshiping God. I am working on my vision.
I believe in the Bible. I read in the Bible. So please, if it doesn't happen, hallelujah. If it happens, hallelujah. So please, I want you to still trust in God, have faith in God, and worship God. Yes, this is what I can say. Not because of me. You stand somewhere and you mock God. It's a vision, and I am working on my vision. God bless you.
Ndio maana tukiwa tunaongea vitu serious, alafu mtu akichomeka mstari wa Biblia anajisikiaga vibaya sana. Nakumbuka kipindi kile namkemea Gwajima akitaka kuongea Biblia inasema, Biblia inasema. Hiyo ndio njia ya kubaka ubongo wako na kuingiza anachokitaka yeye, kisa Biblia imesema. Tunapozungumza vitu pragmatic, ndugu zanguni, hebu tuiweke Biblia pembeni. Kwangu mimi Biblia naisomaga kama literature book. Nawaambieni ukweli, yaani mimi approach ya Mungu ni kitu kingine kabisa kwa vitu ambavyo akina Kitima wenyewe wamenifundisha na mashehe. Kwa mfano sisi Wakristo, Biblia imeandikwa katika muktadha upi? Si wa Israeli. So kwa hiyo kila kitu kilichoandikwa kwenye Biblia si Wakristo tukibebe. Sio kweli. Hatutakiwi kubeba kila kitu kilichoandikwa kwenye Biblia. Vitu vingine vilikuwa ni katika mazingira ya Waisraeli na nyakati zile. So muwe makini sana na these stupid prophecies and iko hivi, mimi nawaambia lazima tuandike sheria kucontrol huu upumbavu. Sheria yenyewe ni kwamba mtu akiwa na hayo maono yao ya kimchongo mchongo ayapeleke wizarani na sio kuanza kuwabaka watu akili zao na kuwatia umaskini na kuwatia hasara kama huyu bwana alivyowatengenezea watu hasara. Sasa huwa nikiwaambia kwamba tunahitaji kipengele katika katiba ya nchi cha kucontrol upumbavu kama huu, watu wengine wanachukulia kama vile ili alimwabudu Mungu ili. Simwabudu Mungu, mimi namwabudu Mungu kuliko wewe ambaye umebakwa akili huko makanisani kwenu. Kila anachokuambia huyo pasta wako wewe, sijui mchungaji, sijui bishop, sijui nani nani, wewe unafuata kama kondoo, sijui nisemeje. Yani kuna mastupid mengi sana yana niandikiaga comment nyingine na kasirika kwa sababu najua imebakwa akili zao huko makanisani. We need an article in a constitution kwamba mtu akiwa na hizo revelation, hizo vision zao wanazipeleka wizarani, wizara ikisema no ni no. Hatuwezi kuruhusu upumbavu kama huu, na bado huu upumbavu unaendelea tu. Kibweteri haya, kuna huyu, kuna wengine wanapendaga kuwadhalilisha watu makanisani kwao. Unakuta ni rehearsal imeshafanyika nyuma ya pazia, behind the scene watu washafanya mazoezi. Utakuja nitakusukuma, nitakukalia, nitakufanya fanyaje. Content hiyo si maudhui tu hayo ya kuwabaka watu akili. So ni namna gani ku control maudhui kama haya kama sio kutengeneza sheria na kuingiza katika katiba yetu? Wenzetu wametengeneza katiba ya kupromote ushoga kwenye makanisa yao. Kwa nini sisi tusitengeneze katiba ya kupromote polygamy kwenye makanisa yetu? Unaambiwa polygamy ni dhambi, ila ushoga kwa Marekani sio dhambi. Kama umeamini, hebu tusukutue akili zetu wa Tanzania. Ingekuwa polygamy ni dhambi, Daudi asingekubaliwa na Mungu basi. Yaani kuna vitu mimi najua, tuwe tunauliza akili zetu za kawaida tu. The little common sense of in your brain. Watanzania, njia ya kucontrol upumbavu kama huu ni kuwa na article kwenye katiba. Hivi hivi huwezi. Mtu akiongea na wewe Biblia inasema, Biblia inasema, wewe Biblia is simple literature book, the best selling literature book in the world. Kwamba ukitaka maarifa ya kukuongoza katika uso wa dunia hii utayapata kirahisi kwenye Biblia. Full stop. Beyond that hakuna kitu kingine. Sasa nikiwaambia Ukristo ni uchizi, watu watasema unakufuru Mungu. Sasa hiyo nini hiyo kama sio uchizi? Kizuri mimi nawaambia ni Mkristo mwenzenu, si ndio? Ingekuwa Muislamu mngesema Waislamu sijui ni nini. Mimi kwenye Ukristo wenu nipo na sitoki, maana nishapewa masiri kibao. Lazima niwepo ili niwe nawaambia matatizo yenu. Kwa sababu mtu aliye nje ya Ukristo akiwaambia hamwezi kuamini. Sasa mimi nabaki kwenye Ukristo wenu ili niwe nawaambia. Kwa sababu hata huyo Yesu wenu alivyokuja hakuihama dini ya baba zake na babu zake. Alikaa kwenye dini ya baba zake na babu zake kurekebisha makosa yao mpaka walipomuua. Sasa mimi nitakuwa nawarekebisha mpaka siku mnaponiua na mimi. Watanzania, upumbavu kama huu bila kurekebisha kwenye katiba mpya, hawa wajinga watatuchezea akili zetu sana. Mimi naelewa michezo yao sana mimi. Hizi ni biashara za walimwengu katika kupumbaza na kutoa watu kwenye uhalisia wa maisha. Tuelimike, tusio wasomi.